Unaweza ukafungulia redio mtu asiwe na shida, au ukaweka sherehe mtu wasilete mashtaka yote. Lakini utakapoanzisha maombi usiku au ni mchana, utaona majirani hasa ambao wameokoka wanaanza kusema unakosa hekima. Kwa nini? Kwa sababu wanahisi maombi yanawapigia kelele. Kwa nini tu maombi yameonekana yana shida ya kelele? Kwa sababu unapoomba, nisikilize, nataka uelewe kuna nguvu zinatawala ulimwengu na zinajua utatoka kwenye utawala wao unapoanza kuomba. Yaani unapoanza kuomba, umenielewa ninachosema? Unatoka kwenye utawala huu. Kuomba ni kama kufa. Okay? Kuomba ni kufa katika matawala ya ulimwengu na kuwa hai katika utawala wa Yesu. Ndio maana nasema katika kujisifu katika ile Wakorintho 10 mstari wa 4, anasema Wakorintho 4:10 anasema hivi, ninakufa kila siku nikichukua kuuawa kwake Yesu Kristo katika mwili wangu ili uzima wa Yesu uzidihishwe ndani. Kwa unapoomba unachukua kuuawa kwa Yesu ili na wewe ufe katika mambo ya dunia hii, alafu uzima wa Yesu unaanza kuonekana ndani. Kwa unapoomba unatoka kwenye mfumo wa ulimwengu huu unaotawala. Unaweza ukawa unasema hapa Mwanza anatawala Chalamila, ni mkuu wa mkoa, lakini sio kweli kwamba yeye anatawala. Hiyo ni kimwili. Ulimwengu wa roho wanaotawala ni wale wanaowafanya watu wafanye biashara kwa njia ya uganga, wanaowafanya watu wanufaike kwa njia ya uongo, wanaowafanya watu okay wapate biashara kwa njia ya kuchukua mbegu za kiume za watu. Kuna mifumo mingi ambayo ndio inawafanya watu waishi. Umenielewa ninachokisema? Kama tu ambavyo leo tunajua kamati nzuri ya harusi ni ile inayoruhusu pombe. Kwa huo mfumo umetoka wapi? Hata wapendwa wanaokubali ni kwa sababu ya cosmos, pandemonium world. Huo ulimwengu unaotawala sasa unaruhusu hata mifumo ambayo iko kinyume kabisa na Mungu, lakini inaingizwa ujue ya kwamba ni kama hakuna jinsi tena. Ni sawa tu na unapoingia barabarani kwamba wanaambia tuachie kitu kidogo na hatutakupa nani. Ukikataa unapigwa faini alama. Oh, kwa nini? Ni afadhali nitoe fedha kidogo kuliko kupigwa faini nzima. Hiyo ni mifumo yote ya ufalme wa giza na inawatawala watu wazuri na wabaya. Sasa unapotaka utoke katika mfumo huo, unaanza kutoka kwa njia ya maombi. Na ndio maana hakuna kitu kigumu kama kuomba. Afadhali ukalime au uende mgodini kuliko kuomba. Unapoanza kuomba maombi yoyote yaliyo hai, naongelea maombi yaliyo hai, utaanza kusikia upinzani usio wa kawaida. Kunakuwa na usingizi, kama sio usingizi uchovu, kama sio uchovu roho tu ya kukatisha tamaa. Kama anavyosema yote miombayo yaamini mnapokea, unaanza ushangani kama unaongea hewa, unachokiongea ni kama hakitakuwa. Lakini kama kuna sensi za kwamba unapoteza muda, ni afadhali ungefanya vitu vingine. Lakini hakuna mtu anayepoteza muda kwenye maombi, kwa sababu hakuna uwekezaji mzuri kama uwekezaji wa wakati wa maombi. Oh, hallelujah. It's very important. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana kwa tunapojifunza maombi, tunajifunza kwamba okay, kuna ulimwengu unatawala. Unatawala. Mwingine anasema si wapendwa hatutawaliwi na shetani. Nisikilize, unatawaliwa usipoomba na upendo wako unatawaliwa. Na narudia tena, usipoomba na upendo wako unatawaliwa vizuri kabisa. Unatawaliwa vizuri kabisa. Ndio maana Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Hakusema kaeni na mimi. Sio swala la kukaa tu na Yesu. Hata walikuwa na Yesu bado waliingia majaribuni, kwa sababu kuna nguvu ilikuwa inakuja kuwatawala watu ili wamsulubishe Yesu. Ikawatawala mpaka wanafunzi wakamkimbia Yesu. Kama ambavyo watu wote Wayahudi walimkimbia Yesu wakamwacha, hakuna kusimama naye, ndivyo ambavyo hiyo nguvu iliwatawala mpaka wanafunzi wa Yesu wakamkimbia Yesu, maana walikosa nguvu ya maombi. Petro alijitahidi binadamu, akakata sikio la mtu, akaruka tikitaka na nini, lakini hamna, ikadunda, kwa sababu ile nguvu ya rohoni huwezi ukashinda nayo kimwili. Hata uwe na juhudi gani utashindwa tu. Nguvu ya rohoni ni more superior, ni more superior. Ni sawa na basi linalokimbizana na ndege, kwa sababu haya ndege inapita juu. Wewe wasema sasa mimi ni basi naenda Dar es Salaam na ndege naenda Dar es Salaam, ninakimbiza hii basi mpaka mwisho, nitaikuta hiyo ndege.
Ndege inasafiri sali moja, basi inasafiri zaidi ya masaa 12. Kwa hapo ni tufa. Ndivyo ilivyo ulimwengu wa leo. Huwezi ukasema kwa jitihada zao za kumpenda Yesu kimwili utaweza kushinda hizi falme cosmos zinazotawala. Somo la ajabu sana. Na ndio maana nilipenda sasa mfululizo uendelee. Leo tunajaribu kuangalia kwa nini uombe. Very important katika kujifunza kuomba. Kwa nini wanafunzi wa Yesu walisema tufundishe jinsi ya kuomba, na kwa nini sisi pia tujifunze kuomba? Tunaona kwamba kuna kitu cha msingi sana ulimwengu wa roho. Narudia tena, cha msingi mno ulimwengu wa roho. Ukisoma labda katika Matendo 12, nimesema hata ambaye ameokoka hayuko salama, lazima anatawaliwa na nguvu nyingine asipoomba. Matendo 12 mstari wa kwanza, pana majira yale yale ya Herode mfalme akanyosha mikono yake na kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Herode alinyosha mkono kuwatenda mabaya, ni shetani alikuwa anamtawala kutenda mabaya watu wa kanisa. Umenielewa ninachosema? Labda unasema kanisa letu lina migogoro au kanisa letu liko kwenye shida. Unasema ni Mungu ameruhusu, mapenzi ya Mungu yatimize, sivyo? Kama hamuombi, shetani anakuwa na ruhusa ya kuleta mabaya, na Mungu hawezi kumzuia kwa sababu maombi ndiyo yanamzuia shetani asifanye mabaya. So tunaona hapa kanisa, ukisoma mstari wa pili, wakamuua Yakobo, ambapo hisia haikuwa mapenzi ya Mungu. Wakamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Hey, imagine. Shetani mpaka amepata kulitawala kanisa, analeta mauaji kanisani ambayo Mungu hakutaka. Kwa nini? Kuna maombi yalikuwa yanakosekana. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika Petro na alipomshika Petro, siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wamlinde, wakitaka baada ya Pasaka kumtoa na kufanyeje na kumuua kama walivyomuua Yakobo. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Unaona sasa, angalia kilicho utawala wa giza umeamuru mitume wafe, na kweli walianza kufa. Kwa kanisa nikawa kama halina nguvu, ila nina Mungu mwenye nguvu. Ndio wakati mwingine unasema ni kama uchumi wako hauna nguvu, ila una Mungu anayekupa nguvu za utajiri. Nikawa unasema tabia yako haina nguvu ya wewe kuwa mtakatifu, ila una Mungu mkamilifu ambaye kwa kweli magonjwa yako. Kwa unaweza ukajiuliza kwa nini mambo mabaya yanawapata watu wazuri? They are not praying. Usipoomba hata ama ulitabiriwa mambo mazuri hayatatokea. Shetani haogopi unapopata utabiri au unapopata maombi fulani, unapopata vipawa fulani kwamba una kipawa kizuri hiki. Shetani haogopi, anaogopa tu unapoanza kuomba. Sasa unapoanza kuomba unatoka kwenye mfumo wa utawala wake. Unapoanza kuomba unatoka kwenye mfumo wa ushawishi wake, mfumo wa tabia yake, mfumo wa picha yake. Kwa ile picha ya shetani inaondoka, ile tabia ya shetani na ule utawala wa shetani unaondoka unapoanza kuomba. Kwa tunaona kabisa Petro akalindwa gerezani na kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati huo Herode alipotaka kumtoa, unaona kwa ajili ya maombi, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari, amefungwa minyororo miwili na walinzi mbele milango, akalindwa katika gereza. Na malaika wa Bwana akasimama karibu naye. Nuru ikamlikia mule chumbani, akampiga Petro bavuni. Umeona? Pap. Kwa nini ya kwanza malaika, kwa nini ya kwanza huku kwa Yakobo? Kwa sababu watu walikuwa waombe. Yakobo amekatwa upanga. Lakini baada ya kanisa kuona viongozi wetu wataisha, wakainuka kuomba, Mungu akaingilia kati kwa njia ya maombi. Tunaona ule mstari wa 5 anasema kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi. Kuna Petro angeuawa pasipo maombi, ule utawala uliokuwa unamsukuma Herode. Wewe unasema tu Herode ni wa serikali, unamsukuma Herode, okay, kuwaua viongozi wa kanisa. Haikuwa tu kwamba anaua, ni shetani alikuwa ameleta ile kitu kifanyike. Lakini unaona Mungu ana uwezo wa kuingilia kati. Hapo unaona malaika anatoka anampitisha Herode, Petro anampitisha Petro kwenye geti la kwanza mpaka la nne, na minyororo yake ikaanguka, na malaika akamwambia jifungue, akavaa viatu hivyo akatoka nje akaenda mpaka kanisa. Amekutana watu wa kanisa, yule kijakazi Rhoda anasema ni sauti ya Petro, anamwambia una wazimu. Watu wenyewe waliokuwa wanaomba hawakuamini nguvu ya maombi.
Kwamba maombi yana uwezo wa kumtoa mtu gerezani pasipo kibali, pasipo dhamana, pasipo mkuu, connection yoyote ile. Maombi ni ajabu sana, ni kama fimbo ya Haruni ambavyo ilikuwa haija Hesabu 17, fimbo ya Haruni inachanua.
Kabisa katika ile
Maana yake maisha yako yanaweza yakachanua pasipo connection. Hapa ushindi wa Petro unachanua kama fimbo ya Haruni. Unachanua pasipo connection ya mtu wa serikali. Hakukuwa na mfanyakazi wa Herode, hakukuwa na Kaisari, hakukuwa na Pilato wa kumsaidia Petro. Lakini tunaona kabisa okay, Petro anatoka kwa njia ya malaika. Maombi yanaweza yakakutoa kwa njia ya namna tofauti, yakakutoa kwenye dhambi, yakakutoa kwenye maskini. Maombi yanaweza yakakutoa kwenye ajali au yakakutoa kwenye kifo ambacho ilibidi ukipate. Maombi yakakutoa kwenye anguko ambalo ilibidi likupate. Prayer. Oh, zabaratu shaitani. Hii ni neema ya ajabu sana. Leo hii watumishi wangapi wamekwama kwa sababu hawaombewi? Labda shetani ameplani mambo mabaya. Hayaji kufaulu kamwe kama huyo mtu anaombewa aliyepangiwa hayo mambo mabaya. Biblia inasema hivi katika Ayubu 5:12, huitangua mashauri ya nini? Ya wabaya na wasifikie kutimiza makusudi yao maombi. Kwa ni muhimu sana ukajua nguvu ya maombi. Petro anapata connection ya kutolewa pasipo msaidizi yeyote serikalini. Wewe unasema nataka kazi serikalini, ninataka nipate refali. Sio swala la refali. Ukiomba sawa sawa, Mungu anaweza akakupa connection pasipo mtu yeyote kule serikalini. Mungu ni wa ajabu sana. Nasikia nguvu za Mungu ninavyoongea. So hili neno liko hai hata kwa wakati wetu. Kama tutaomba, matokeo aliyoyapata Petro yatakuja tu. Kwa nini? Maombi yanamfanya Mungu aingilie kati utawala unaojaribu kututawala ili tuangamie au tukutangamize. Hili ni ajabu sana. Watu hawakujua kwamba hiki kitu kitafanyika. Ndio maana Petro ametoka, wanashangaa. Watu walikuwa wanaendelea kuomba ila bado hawakuwa na uhakika na nguvu ya maombi. Kumbe maombi, Mungu anajibu maombi. Biblia inasema hivi katika Zaburi 65. Yes, Mungu anajibu maombi. Nitamwomba Mungu ajibuye. Kwa tunamwomba Mungu ajibuye. Ukisoma Zaburi 20 mstari wa kwanza anasema hakujibu siku ya dhiki. Ukisoma ile Zaburi ya 50 mstari wa 15 anasema niite nami nitakuokoa, nami nitakutukuza. Na utanitukuza, na utanitukuza. Niite nami nitakuokoa, na utanitukuza. So unaelewa kwamba kama maisha yako yatajenga msingi wa maombi, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Ndio maana Daniel wakati wamepiga stop maombi, anasema hata kama ninaelewana na hii serikali sitaacha kuomba, kwa sababu kilichoniweka ndani ya serikali hii sio hekima ya mimi kuwa na kutafsiri ndoto na kuwa juu ya wachawi na wanaji. Anasema kilichoniweka ndani ya serikali ya Ukaldayo ni mimi kuomba. Walipopiga stop maombi zile siku 30, aliendelea kuomba mara tatu kwa siku. Lakini Mungu aliyemuomba, nisikilize, hakumdhihaki. Mungu aliyemuomba hakumwacha. Tunaona kabisa Mungu alifanya kitu cha ajabu sana. Akamtoa kwenye ile tundu la simba akiwa hai, maana malaika alienda kwa sababu ya maombi ya Daniel, alienda akafunga vinywa vya simba. Huyo Mungu aliyefanya hayo anafanya hata leo. Kama utaomba, mambo ya ajabu yatatokea. Mambo ya pekee yatatokea. Mambo ya pekee yatatokea. Kwa nimalize kwa kusema hivi. Wakati wowote unapoomba ujue unahama kwenye mfumo unaowatawala watu. Kwa jifunze hivi, usiombe kwa sababu unajisikia. Kwa sababu hakuna wakati ambao nguvu inayotawala mwili, nguvu ya cosmos, ile nguvu inayotawala mwili, nguvu ya cosmos, nguvu ya dhambi itakuruhusu. Utajisikia mchovu, kutakuwa na roho za udhaifu, kutakuwa na roho za uzito, kutakuwa na roho za kukatisha tamaa unapoanza kuomba. Kwa nisikilize sana. Usije kusema leo sijisikii kuomba, kwa sitaomba, nitaomba kesho. Hapana. Sio swala kujisikia, maana maombi hayahitaji hisia, yanahitaji imani. Na imani haiendi na kujisikia. Imani unafanya kitu unapo either uko tayari au hauko tayari. Anasema uwe tayari wakati unaokufaa na usiofaa. Kwa unapoomba, omba zaidi ya hisia. Omba tu, pambana na mwili. Maombi ni mapambano, kwa sababu kwa nini unachokiomba sio tu kinakubadilisha wewe, kinabadilisha hata mazingira ulionayo.
Kiasi kwamba kama kuna kitu chochote kilikuwa kinafanyika cha ufalme wa giza kinasimama. Kama akisimama basi kinavurugwa na kuporomoshwa mbali. Ndio maana maombi shetani hayapendi, kwa sababu yanaingilia ufalme wake. Kama kulikuwa na safari, kama kulikuwa na vikao, na kama kulikuwa na utendaji, labda wanataka waue watu au wanataka kuona watu wanawadhambisha waingie kwenye dhambi fulani, vile vitu vinasimama unapoomba. Kwa nini ufalme wa Mungu nao waokoa watu kwenye maangamizo? Kama anasema uwaopoe walio tayari kuchinjwa, uwatoe katika malango ya mauti. Ndivyo ilivyo maombi, yanawatoa watu kwenye malango ya mauti, yanawatoa watu kwenye vinywa vya simba na majoka. Lekos. Amen. Ndugu mtazamaji, Rimo Sharabu sana. Nini kinatokea? Nipo na mashujaa hapa. Tunapoomba tunamwona Mungu. Ulimwengu una siri ya ajabu sana. Ningetamani kuambie kitu ambacho ingekusaidia. Tunapokamilisha session ya maombi haya, nataka ujue kitu kimoja kitakachosaidia, kwamba unapoomba unaingia katika ulimwengu wa roho. Tata, tunatamani tuingie pamoja na wewe mahali popote ulipo. Nguvu za Mungu zimetufunika mahali hapa. Tunatamani upate roho ya maombi. Biblia inasema nyakati za mwisho watu watajiliwa na roho ya neema na maombi. Roho ya neema na maombi. Pokea uvuvio wa maombi, uzito uliokuwa unausikia, pata muunganiko wa kimungu, nguvu za Mungu zikufunike, usikie kumpenda Mungu, usikie kukimbilia nguvu zako, uvutwe kumtegemea, uvutwe kumtegemea, uvutwe kumwendea. Neema ya ajabu na kufunika, utukufu wa Mungu na kufunika. Utasikia uamsho, utasikia kuuishwa, utasikia kuwa mbali na dhambi. Kuna hali itakuja kushikia dhambi. Ndio maana unapoomba hali inabadilika. Movie uliyokuwa unaangalia utasikia tena, mpenzi ulikuwa unamtafuta utapata connection tena, mazingira ukata tamaa uliokuwa na nini utasikia tumaini jipya. Yesu anaenda kuwa tumaini la utukufu wako. Hautaishia njiani, utasikia uamsho na uisho. Ni nyakati za mwisho, mwisho wa mambo yote umekaribia. Bwana anafanya kitu wakati huu, roho ya maombi inafunika kila anayesikia sauti. Pokea neema ya uvuvio wa Roho Mtakatifu asiyeshindwa na chochote. Nguvu za giza zilizokuzuia kuomba hazitakuzuia tena. Lango la usiku hata mchana linafunguka katika jina la Yesu Kristo. Unaenda kupokea uvuvio wa ajabu kuanzia sasa. Chukuliwa hatua, uanze kusafiri mpaka Sayuni, ufike mlima wa Mungu, ufike mahali ambapo sio wewe tena unaishi, bali Kristo ndani yako, na uhai wa Yesu ukawe ndani yako kwa namna ya ajabu. Uhai wa Yesu ukachukue madhaifu yako, uhai wa Yesu ukachukue madhaifu yako, ile neema inayothibitika katika madhaifu yetu, maana ni huruma za Mungu kwamba uangamie. Pokea neema kwa jina la Yesu, ikawe mpya hata siku ya leo, ikawe mpya hata siku ya leo, in the mighty name of Jesus Christ. Pokea uvuvio. Ndugu mtazamaji, tunapomalizia kipindi hiki, nataka uelewe. Amen. Nataka uelewe kwamba maombi yanakuondoa kwenye mfumo wa cosmos unaotawala, na kwa kuwa roho zote mahali popote ulipo zinajifunua kwa njia ya tabia, kwa njia ya sura na kwa njia ya utawala. Zinajifunua kwa namna tatu, kama ninavyosema, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. So unaelewa ya kwamba Mungu Baba anajifunua kwa njia ya utawala. Umenielewa ninachokisema? Mungu Baba anajifunua kwa njia ya utawala, na Mungu Mwana anajifunua kwa njia ya karakta, tabia, na Mungu Roho anajifunua kwa njia ya mfano. Haleluya!
Kwa sura ya Mungu. Sasa ni muhimu sana ukajua hivyo vitu ndivyo mapepo pia ni roho kama hizi zilivyo roho za Mungu wetu. Mapepo ni roho, yanafanya kazi ya kujifunua mahali popote. Ndio maana ukikosa maombi utakuta unafunua uasherati ambao hukutegemea kufunua. Unafunua roho ya uasi, magomvi, tofauti na upendo ulio nao. Wengi wananiuliza nimeokoka. Ndio nawaambia umeokoka, lakini mtumishi wa Mungu, kama nimeokoka ninaishije maisha haya? Kwa nini nimeanza kutamani bia tena? Kwa nini ninapopata magumu najisikia ninywe pombe? Kumbe kuna roho imepata inayowatawala walevi, inataka kuanza mtawala na yeye. Tayari imesha sasa mshika pattern of thought, imemshika mtiririko wa mawazo, inatamani kukamata nia yake, huyu mtu arudi duniani. Hamna kurudi nyuma, msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma. Ni wakati ambao vita kubwa itakuwa maombi. Watu hawakujua Yesu aliposema nitakaporudi nitaikuta imani, alikuwa anaongelea eneo la maombi, kwamba watu watakuwa na imani na kumwomba Mungu, kwa sababu nyakati zimebadilika sana na mapepo yanaimarisha utawala wao na sura ya nguvu za giza inazidi kuenea kwa watu. Mahali popote unapokuwepo, ujue mapepo yanataka kujifunua kupitia wewe. Ni tabia za mapepo kujifunua kupitia watu, kujifunua utawala, kufunua utawala wao, kufunua tabia zao, kufunua sura zao. Ndio maana unaelewa strange behavior zinainuka sasa hivi, tabia za ajabu hata katikati ya watu waliookoka. Kwa nini? Kwa sababu wameingiziwa cosmos, roho za kidunia zinaingia, utawala wa giza unavuruga kila kitu. Sasa hivi watu wanasali wengi sana, lakini wanategemea nguvu za giza kupata biashara na kupata faida. Wanawafuata waganga, wanawafuata kwa siri watu wa kuwatajirisha, wanawafuata kwa siri watu wa kuwashikia matambiko kwa ajili ya apate cheo na kile cheo kisipokonywe. Wameacha kumtegemea Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wameiacha nguvu ya maombi. Utawala wa Mungu unakuja na uona wa nguvu sana. Kanisa halijawahi kuona mabadiliko, na kila lilipoyaona mabadiliko ni pale lilipoomba. Unatamani kitu kibadilike kwenye jamii au kwenye maisha yako, anza kuomba. Pokea uvuvio. Tutakuwa na mfululizo wa somo hili tena, jinsi ya kuombea maeneo ya mwili wako, iwe ni kichwa, iwe ni mikono, iwe ni kiuno, viungo vyako vinaombewaje. Hiyo ni series ya tatu. Lakini series hii ilikuwa inakufahamisha kwamba unapoomba unatoka katika utawala huu ambao unatawala kila eneo. Ukisoma ile Waefeso 2 anasema, nanyi mlienenda katika kawaida ya ulimwengu huu ambayo inatawaliwa na mkuu wa uwezo wa anga. Kwa kwenye kila eneo, hiyo ni kazini kuna uwezo wa anga. Iwe ni kanisa, ni location ya kanisa lako kuna uwezo wa anga. Location ya nyumba yako kuna uwezo wa anga. Iwe ni mahali ambapo unafanyia biashara kuna uwezo wa anga. Unasoma shuleni, pale shuleni kuna roho zinatawala. That's why unakuta mtu alienda mpendwa shuleni, lakini sasa roho zinazotawala mahali pale zikamfanya wiki moja asiombe, wiki ya pili akapata boyfriend, amepata boyfriend, anaanza kuishi kama mzinzi, anapoteza mwelekeo. Unakuta hakutegemea kabisa atakapoenda hicho chuo au hiyo shule atafanya vitu vya namna hiyo, lakini anashangaa hatua kwa hatua ile cosmos inayotawala pale imechukua tabia yake, msimamo wake wa kiroho unawekwa pembeni. Anaanza kujiuliza, kwa nini ninalolitaka silifanye? Kwa nini nisiyoyataka nayafanya? Oh, Mungu akupe neema ya kujua unatakiwa ushike ulimwengu wako, ulimwengu wa Yesu wako, ulimwengu wa wokovu wako kwa njia ya maombi. Mahali popote utakapoisikia hii hekima haitakuacha. Maandiko yanasema, narudia tena, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kuomba na kusali na haja zenu na zijulikane na Mungu. Pokea neema ya ajabu ya kujua upo ulimwengu unaowatawala watu. Imagine mtu anaingia sokoni, alikuwa mpendwa mzuri, Mungu amembariki, ampate 100,000, ampate 300,000, amepata 50,000, kaanza kuuza mkaa. Hii zile roho zinazotawala lile soko linamfanya aanze kuacha kwenda kuomba kanisani. Ghafla anashangaa anaanza kupuzia ibada. Baadaye anaanza kuacha hata kutoa fungu la kumi. Baadaye anasema mambo ya kanisani ananichelewesha, hata Jumapili anaanza kuuza biashara. Ghafla kidogo kidogo, yani mapepo yanaanza kumtawala kama wapagani wanavyoishi naye anaishi.
Lakini amesahau ya kwamba yeye si mtu wa dunia hii. Ikiwepo ibada haitakiwi afanye biashara. Ikiwepo ibada lazima aonyeshe tofauti ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Yeye ni kama msafiri, si mwenyeji wa dunia hii. Yeye Mungu wake sio tu, wala nia yake si katika dunia hii. Kwa wapendwa wengi wamekuwa maadui wa msalaba kwa sababu ya kukosa maombi. Hata kama ulikuwa na nia ya kwamba Mungu akinipa biashara hii nitamtukuza, hautamtukuza kama hautaomba. Unapopata baraka yote, iwe ni kazi, iwe ni biashara, jikite kwenye maombi, usiache kuomba, kwa sababu hatua yoyote ya mafanikio inaweza ikawa uangamivu wako. Shetani anatumia mwanya wote. Umepata mahusiano, let's say ulimuomba Mungu sana umpate huyo binti, lakini unaishia kuzini naye na baadaye unamwacha akiwa kwenye mazingira, unaenda kwa mwingine. Lakini ukujua kwamba unapoingia hatua yoyote na unapoingia mahusiano yoyote, unaingia katika ulimwengu ambao pepo fulani anatawala vijana. Kama pepo anayetawala vijana wa mahusiano mahali ulipo, iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Mbeya, iwe ni Mwanza, iwe ni Arusha, mahali popote ulipo kuna roho inatawala vijana. Utakapoingia hadi mahusiano ukaacha kuomba, utajikuta hata kama ni mahusiano sahihi yataleta matokeo yasiyo sahihi. Watu wanajiuliza kwa nini ni Mungu alinipa huyu mtu, mbona ameniangusha? Kama ambavyo Mungu alimpa nani? Eva, Adamu. Adamu akalalamika sana kwamba Mungu, ni wewe uliyenipa mwanamke huyu, ndiye aliyefanya haya yote. Mungu anaweza akakupa mtu wa baraka, awe kiongozi wa kiroho, awe mchumba, awe mtu ambaye anaenda kuoa au kuolewa na wewe. Unaenda kuhusiana naye, lakini ukashangaa kukosa maombi. Maombi yanapokosekana, ufalme wa Mungu unazaa matokeo yanayokushinda. Kumbuka, maombi unapoomba yanazaa kitu kwenye mahusiano yako, yanazaa kitu kwenye shughuli zako, yanazaa kitu kwenye tabia yako. Maombi unapoomba, Biblia ndio inayosema kwamba, kama Biblia inavyosema kwamba huku ndio kushinda kushindako ulimwengu, ile imani yetu, imani ya maombi, imani yetu. Kumbuka imani ya maombi. Unapokuwa na imani katika maombi, unazaa kitu cha kiroho. Huku ndio kushinda kushindako ulimwengu, ile imani yetu. Okay, kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Anapoongelea ulimwengu sio dunia hii, anaongelea cosmos. Hushinda mfumo wa shetani, hushinda ulimwengu, mfumo wa shetani. Manake unaanza kushinda mfumo wa shetani. Kwa maombi yanakuzalia tabia, yanakuzalia msimamo, yanakuzalia upendo unaoshinda, okay, mambo ya giza, yanakuzalia hali fulani ya kuchukia mambo ya kidunia. Movie ile ulikuwa unaangalia utaanza kuboreka. Muziki ile uliokuwa unaangalia ambayo unasema iko kwenye damu utaanza kuchukia. Mapenzi yale yale uliokuwa unazimikia utaanza kuchoka. Unaona kabisa hakuna connection. Unapoomba unaanza kuishi ulimwengu mwingine. Unapoomba unaanza kuishi ulimwengu ambao wengine hawaishi. Unapoomba unaanza kuishi pamoja na Yesu, ulimwengu ambao Enoko aliishi. Hizi nyakati za kutembea na Yesu. Mimi nakusihi, una uwezo wa kupiga hatua. Utatembeaje na Yesu? Watu wanatembea na wanaume wa njia ya mapenzi. Yesu tunatembea naye kwa njia ya maombi. Tunapoomba tunaanza kutembea na Mungu. Tunasafiri kuelekea ulimwengu wa Sayuni. Tunasafiri kuelekea mlima wa Mungu. Tunasafiri kwenye eneo la utukufu ambalo hata maadui wanapotuona wanasema kama ambavyo alisema Ibrahimu, akasema kati ya Lazaro na yule tajiri kuna shimo kubwa, hakuna mtu anayeweza kufika. Utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki utakapoanza kuomba. Lakini sheria itaanza kufanya kazi tofauti. Ile sheria ya mauti, ile sheria ya kuua vipawa na tabia, kuua mipango yako itaanza kufa na kutoweka kwenye maisha yako. Itazaliwa sheria ya roho wa uzima ambayo itakuendesha kwa namna mnachokifanya kitakuwa na uzima wa kufanikiwa. Kila kitu itakuwa na uzima. That's why hata unapomaliza kuomba, nisikilize, utasikia uhai wa hisia, utasikia uchungu uko mbali, utasikia akili iko active. Why? Kwa sababu maombi ni kumkaribia Mungu. Maombi ni kuwa kama vile ambavyo Mungu alivyo hai, unakuwa hai. Maombi yanakufanya uwe katika sura ya Mungu, unakuwa na pumzi ya Mungu ndani, kunakuwa na moto wa Mungu ndani, utukufu na kufunika. Ngoja nikwambie, Adam kabla ya kuvaa nguo alivaa utukufu. Mungu ana mpango mahali popote unapoenda, iwe ni kazini, iwe ni kwenye ndoa unaingia, Mungu anataka uvae utukufu wa njia ya maombi. Utakapovaa utukufu, watu watakutamani na watakuona Mungu anavyotaka wakuone. Wewe ni sura ya Mungu. Haitakiwi watu wakuone kama tatizo.
Haitakiwi watu wakuone kama mtu ambaye umekosa mwelekeo. Haitakiwi watu wakuone kama mtu ambaye hauna chochote kwa ajili yao. Kwa nini watu walimkimbilia Yesu? Hakukuwa na vyombo, hakukuwa na lay arrangement za maspika, matangazo hayakuwepo zamani. Lakini kwa sababu aliomba, alikuwa mwombaji sana Yesu kuliko hata sisi tunavyofanya leo. Biblia inasema katika Waebrania 5:7, katika siku zake alimtolea Mungu ibada. Kwa vile alivyokuwa mcha Mungu akaomba, akalia kwa machozi sana, Mungu akamsikia. Kwa Yesu alikuwa mwombaji, alizitoa siku zake katika maombi. Alizitoa siku zake katika maombi. Nasikia nguvu za Mungu. Toa maisha yako katika maombi, hautajuta. Kwa hiyo ndio ilikuwa asili ya Yesu. Leo kuna utukufu umeukosa kwenye kazi, kuna utukufu umeukosa kwenye huduma, kuna utukufu umeukosa. Umeukosa. Watu wao wananiuliza kwa nini unaishi na vijana wakati wewe sio mtu wa Yesu anaenda kuchukua, ambayo hautatafuta unachotafuta kitakutafuta wewe. Ni muhimu sana ukajua Yesu hakuwa na matangazo ya mkutano, lakini unashangaa watu wazima walikimbia mji kwa mji mpaka nguo zinadondoka. They are learning. Anatoka kijiji kimoja mpaka kingine. Oh, hallelujah. Unanielewa ninachokisema? Nguvu za Mungu zilikuwa zinawafuta wale. Upo utukufu unaona unakufunika. Upo utukufu unaona unakuja. Kumbuka Mungu hakudesign tu tunavaa mavazi hivi, ni kwa sababu ya anguko, lakini alidesign tu tunavaa utukufu. Unajiuliza Adamu alivaa nini kabla ya kuvaa ile ngozi, kabla ya kuvaa yale majani waliokata, kabla ya kujitambua yuko uchi, alivaa nini? Alikuwa amevaa utukufu. Pokea neema ya kuvaa utukufu ulimwengu leo. Adamu wa pili, Kristo Yesu ameleta tena utukufu uliopotea. Anasema, Baba, utukufu ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na. Mungu anataka adhirike kwako kama alivyodhihirika kwa Yesu. Na huu ndio mpango kama Kristo alivyonena. Alienenda kwa utukufu wa ajabu. Utukufu ni mzuri sana ndugu yangu. Hautachoka hata kanisani leo siku hizi watu wanachoa. Nataka nikwambie utukufu narudi na uona. Katika huduma yetu tunaamini Mungu ni wa utukufu. Tunaamini Mungu ni tumaini lako la utukufu. There is something good is coming. Kuna utukufu unakuja. Utavikwa tena huo utukufu. Uweza utokao juu na uono na kuvika. Hakuna uwezo wa kuzimu utakao kuvika tena. Tunakuvua ule uwezo wa dhambi. Tunakuvua uwezo wa mauti, tunakuvua uwezo wa mabaya. Tunakuvua uwezo wa maskini uliokufunika shughuli ya zeni. Tunakuvua uwezo wa kurudishwa nyuma. Uwezo wote wa kishetani uvuke kama vazi. Upokee vazi la utukufu alilovikwa Mariamu. Kitu kitakatifu kikazaliwa kwenye maisha yako. Kitu kitakachompa Mungu utukufu. Kitu kitakachobeba sifa za Mungu. Mungu akadhihirike na kutukuzwa kupitia wewe. In the mighty name of Jesus Christ, ni Deo Ruaga, DL Njeni Ministries, katika mfululizo huu wa masomo ya jinsi ya kuomba na kujifunza. Wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Ninaamini utashinda mtihani wa maisha kama ni mwanafunzi mzuri. Jifunze neno la Mungu. Anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoendea. Kuna njia unaiendea mafanikio. Jifunze jinsi ya kuomba ili ufanikiwe. You are blessed. Ni mbinguni duniani. Karibu sana. Amen. Barikiwe sana. Amen.